Hujambo msikilizaji, karibu kwa makala maalum. Moses Kuria aikashifu IEBC baada ya video kuibuka watu wakimuonya Gachagua asikanyage Mbeere North. Waziri wa zamani wa biashara na viwanda Moses Kuria ametoa maoni yake kwenye video ya mitandaoni inayomlenga makamu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua. Katika tweet ya Jumatatu, Novemba 10, Kuria alikosoa Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya watu waliokuwa nyuma ya video hiyo. Video imeibuka mitandaoni ikionyesha kikundi cha watu watano wakimtishia Gachagua kutokana na ziara yake iliyopangwa Mbeere Kaskazini kuwapigia debe wagombea wa Democratic Party DP. Katika video hiyo, mtu mmoja alisikika akisema makamu wa rais wa zamani atakabiliwa na chuki wakati atakapotembea Mbeere Kaskazini Novemba 16. "Hatuna kazi nyingine kuanzia leo hadi siku Rigathi Gachagua alisema anakuja Mbeere Kaskazini. Mtajua hapa Mbeere Kaskazini kuna wanaume, thibitisha we ni mwanaume," alisema mtu mmoja katika video iliyoonekana na Tuko.co.ke. Wakati mwingine akitumia matusi, sauti nyingine ilimshauri makamu wa rais wa zamani dhidi ya kumpeleka wake Pastor Dorcas Rigathi kwenye shughuli zake za kisiasa katika kaunti. "Njoo siku ya 16 kama we ni mwanaume, lakini waache Pastor Dorcas nyumbani, usimlete kila unapoenda, tunamheshimu wanawake, basi njoo peke yako na tutashughulika kama wanaume," alisema mtu mwingine. Kulingana na Kuria, video hiyo inaonyesha vyama vya upinzani havikubaliki kuhamisha kampeni Mbeere Kaskazini, lakini IEBC haijachukua hatua yoyote. Waziri wa zamani alisisitiza kuwa Mbeere Kaskazini kwa sasa ni mali ya tume ya uchaguzi, akiongeza kwamba wanapaswa kuchukua udhibiti wa masuala yote yanayohusiana na uchaguzi. IEBC wapendwa, je, hivyo ndivyo 2027 itakavyokuwa? Nimejadili hii na kamishna wenu wa uendaji uchaguzi mara kadhaa. Hakuna hatua, uchaguzi ni mchakato, sio tukio. Mbeere Kaskazini kwa sasa ni mali ya IEBC, si serikali. Wajibu upo kwenu, alisema